Ni asubuhi na mapema alfajiri, shughuli iliyokuwa ifanyike wiki iliyopita kutokana na shughuli za kikazi ikaweza kuahirishwa ili ifanyike siku hii ya leo. Aidha, kukabidhiwa kwa walimu hawa wa ECD gari na baadhi ya vifaa vitakavyowaendesha wa kuendesha shughuli za watoto wa chekechea wakiwa shuleni. Aidha, leo wanatarajiwa kukabidhiwa gari jipya aina ya Cruiser litakalowawezesha kuendesha shughuli zote katika kaunti hii ya Turkana. Wameomba kuwa shughuli hii itakuwa ni ngumu, lakini itakuwa ni rahisi mno. Naibu gavana alipofika aliweza kulakiwa na baadhi ya viongozi waliokuwa wamewasubiri.
Tutaomba wanafunzi wanyamaze. Tutaomba sasa wanafunzi wanyamaze. Kwa sababu sherehe ni yenu, mnyamaze ndio tuelewe vizuri. Karibuni sana.
Kwenye msafara huo, aidha, Mama Kaunti Lilian Kamdei Ekamais aidha aliweza kutabasamu baada ya kuwasalimu walimu walivyompokea alipotoka kwenye gari lake. Aidha, walimu wameonyesha nyuso za tabasamu wakijua kwamba leo kilio chao ambacho wamekuwa wakilia kwa muda huenda kimefika mwisho. Licha ya hayo pia, baada ya kufika, baada ya kuwasalimu walimu, walielekea kwa upanzi wa miti aina ya mwarobaini.
Tupande miti for any function that we undertake.
Baada ya upanzi wa miti, aidha, wakazi waliweza kufurahia zaidi na kuacha na kumbukumbu ya mti huo. Aidha, waliweza kuandamana kabla ya kufika kwenye ukumbi, walielekea mahali ambapo vifaa mbalimbali vikiwemo vitabu, kalamu, aina vifaa mbalimbali wa CBC, huku baadhi ya wahisani wakiwa na haya ya kuongea kwenye jukwaa.
We will also try to ensure when we are visiting schools, we also include the ECD centers hosted in those schools in our assessment and support when we are talking to our teachers. I kindly request we cascade into that. The CDE's representative is here, Bwana Sikaso, so that the common good for basic education is for all of us. After all, even in our schools, the ECDs are our feeder for primary school. Otherwise, I take this opportunity to thank the team here for this effort. Nashukuru, I am required by the regional director for another meeting, but I said I must come. Asanteni sana.
Si profesa kitu kingine. Na nimetembea dunia mingi. South Africa, Uganda, Nigeria, Tanzania, hapa Afrika. Na nimesimamia universities mingi, nikawafundisha, nikawaeleza mwelekeo wa ECD. Mimi wanaleta professors hapa. Juzi nimeleta professor kutoka Auckland University hapa. Nikawaletea watoto walimu. Hawa walimu wetu ukiona niona sasa unadharau ama unaona ni walimu wa chini, wanapatanga baraka kutoka duniani. Profesa wa Italy alikuwa hapa ambaye ni geophysics, anasomea mambo ya volcanoes. Tukakuja tukafundisha hawa science education. Profesa wa Open University anakuja hapa karibuni, tunafanya hiyo proposal. We are here, you think we are local, but we are international. That's why the conference is here. And I want our Department of Education to respect teachers of early childhood. Give them what they deserve. If they deserve supervision, watembelee. Hawa walimu hawafikiwi, wanakaa kama orphans. Mtu atafanya kazi peke yake miaka na miaka, hakuna mtu anakuja kusalamia hata kwa appreciate, kwa sababu ati pesa ya quality assurance mnaweka bilioni 6 peke yake. Sasa mtajuaje watoto wanaendelea vizuri? Tafadhali naomba patia walimu ya ECD promotion. Unawapatia.
Mimi tunaoja mpaka ya TVET. Kuna mtu anaangalia. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ya chini, mnafikiri watu ya chini. Tafadhali, Mungu huleta baraka kwa watu ya chini. Na naomba hao walimu nyinyi mfanye kazi. Saidia watoto yetu, chunga watoto yetu. Hata kama mnadharauliwa, Mungu atawafunga siku moja.
Kwa upande mwingine, aidha, mkewe gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan aidha aliwashukuru wahisani kwa kujitokeza kwa kusaidia siku hii ya leo kwa ajili ya gari na vifaa vingine vitakavyopelekea kwa watoto wa ECD.
Wasaidizi ama wafadhili ya siku ya leo kutuletea gari ambayo itakayozunguka Turkana mzima ni kwa sababu ya watoto wetu, iweze kusaidia walimu kuzunguka kujulia hali ya watoto vile wanasoma. Na nataka kushukuru kampuni ambayo imetoa hiyo gari, nataka kushukuru kampuni ya UNICEF na wengineo. Bado nitawatafuta, nitaingia kwenye maofisi yenu. Hata nilikuwa nimepanga ni kwa sababu ya mashughuli.
Naibu Gavana John Erus aidha amekuwa na haya ya kuweza kuzungumzia kuhusu siku hii na kwa umuhimu wake.
Education as a devolved function ililetwa kwa counties, lakini national government haijawahi kuleta pesa ambazo zinatakiwa kusaidia ECDs. Nataka muelewe hivyo. Number two, the Council of Governors wamepeana pendekezo mbili kwa national government. Ya kwanza ni kuclassify ECD kama development function, tutoe pesa ya development tuweke kwa ECD, ama wapeane conditional grant ya kuweza kusaidia hizo mashule mpaka mambo ya sports na mambo ya special needs education. Lakini sisi kama leadership yenu hatuwezi kukaa kungoja national government itupatie hizo pesa ili tuweze kuweka kwa elimu ya early childhood. Mimi nimetoka kwa mikutano mitatu. Mkutano wa kwanza tulikuwa nayo Mombasa, yenye gavana alikuwa anatakiwa aende, alinituma kuhakikisha kwamba tuna push agenda ya kuhakikisha kwamba mashule zote zinapata chakula, zinapata pesa za kusaidia mashule na zinapata materials za kusaidia kuhakikisha kwamba nyinyi mnapata usaidizi ile inahitajika ili kusaidia watoto wetu. Mkutano wa pili ulikuwa ni Kempinski Nairobi, ya stakeholders wote ambao wanasupport mambo ya elimu, na World Food Program alikuwa pale, UNICEF alikuwa pale, na nilisisitiza the same thing. Mimi nimekuwa na mkutano na European Union juzi.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wamestahili kufanya kazi kwa pamoja pasipo na migiano ya kisiasa na ofisi.
MOU ile Nanok aliwacha between Disese na national government kwamba share the resources. Kwani wewe ni nyang'au aina gani? Unataka ati unasema hapa ni kwangu? Si hii vitu ni ya Turkana? Kwani ya mtu fulani? Let us learn how to share the resources ile iko hapa, lakini the center must be for training. Tutafute mahali pengine pa kuweka college yetu, mahali kuna uwanja, kuna maji ya kutosha, hata Monti hapo iko space na kuna maji. Nyo muri okane iyo muri okane, hakuna nafasi iko hapa. Tuache hii group ya kina Makadawa wa train walimu mambo ya capacity building, ili walimu wawe na maarifa na ma 60 ama 20, si watasaidia? Walimu wengi wametrain, training imefanyika, lakini sasa ati wanakaa nyumbani, na sisi tunaendelea kusema we don't have enough teachers. See, we have teachers in communities. Si tuko na walimu? Nataka kuomba Public Service Board Chairperson acting Madam Akiru aifungua mlango ya kuajiri walimu. Wacha hivi vitu vingine hii. The foundation of education is on small children. Fungua hiyo mlango. Walimu waabsorbiwe, tusiwe na hii shida ya kusema understaffing. Very quickly. Ward education coordinators. Ward education coordinators should be given letters ya kuonyesha wanafanya hiyo kazi.
Give them letters. Korea. Wewe ni mwalimu bwana. These are some of the things you need to put in place ili hao walimu wawe motivated, mambo ya kuangalia.
However, we have a long way to go. We still have many places which do not have that class. We still have a lot of schools under the trees. We still have very few teachers and food is not reaching everybody on time. And we need to get these basics before we even go to the next level. My request, therefore, is that we get involved. As I said, the development partners, build school if you can, provide books if you can, support a teacher if you can. And the recent truth is that, as I said, we are preparing our children for the world. I have one request in the county government. I know this sounds funny, but the world has a lot of information that is child content, that if you don't teach them and guide them properly, they will get it in cartoons and phones. I therefore request that if the teachers can be given an allowance for bundles or the Wi-Fi to be put in the schools, at least the one for
Hata hivyo, waziri wa elimu kaunti ya Turkana Leah Audan Lokala hakuweza kufika kutokana na shughuli za kikazi, lakini kupitia kwa mtandao wake, aidha baada ya kuona watu walivyofurika, aidha aliweza kuwashukuru sana wazazi waliojitokeza na walimu kwa ujumla waliojumuika kwa pamoja na wahisani mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya leo. Aidha amewakaribisha sana wahisani wengine ambao wangetaka kuunga mkono, kwani sekta ya elimu iko wazi kwa moyo mkunjufu. Aidha amewashukuru sana na kuwapa kongole kwa wahisani waliojitolea na kuwafanikisha gari hili jipya.
Hakuna matata. Waziri wetu mwema, hakuna matata. Waziri wetu mwema, hakuna matata. Walimu wetu mwema, hakuna matata. Walimu wetu mwema, hakuna matata.
Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana Leo.